Mheshimiwa Rais, tunashukuru sababu ya hii barabara, na unakumbuka tulikuwa na wewe hapa Kimende Disemba mwaka uliopita, na ukaahidi watu wa Kimende na Lari utaanza kazi ya ujenzi wa barabara ifikapo mwezi wa pili. Tunashukuru mwezi wa pili umefunguka na wewe umekuja umetufungulia barabara. Mheshimiwa Rais, pia wewe ulituahidi wakati tulikuja hapa Limuru Economic Forum ya Kiambu, ukatuambia kuwa wamama wetu wakiwemo wa hapa Nyambari, soko Mjinga na soko zetu zote Kiambu hawataumia na jua ama kunyeshewa na mvua. Na tunakushukuru ulituamuru kwa bunge tukiwa na chairman wetu wa budget Ndindi Nyoro tuweke pesa ya kujenga masoko, na wabunge wa hawa wetu wa Kenya Kwanza wakapitisha budget ambayo inatuwezesha kufanya ile miradi ya soko ambayo leo unazindua mpaka hapa soko Mjinga. Mheshimiwa Rais, la mwisho, wewe ulituambia mambo ya ajira kwa vijana hawa wetu table kwa bunge, na kuanzia kesho alasiri tutapitisha mswada mpya wa Affordable Housing Bill ili vijana wa Kenya na wa Kiambu wapate ajira kwa mradi wa housing. Mheshimiwa Rais, sababu ya masaa sitaki kusema zaidi ya hayo, nikuambie hapa Kiambu sisi wote bado tuko ndani ya UDA. Harambee! UDA! Wĩra nĩ wĩra. Thank you, Mwathani amũrathime.